Wanajeshi wanne wa Israel wameuawa na wengine 6 wamejeruhiwa wakati wa mapigano katika ukanda wa Gaza kaskazini Jumamosi hii, jeshi la ulinzi la Israel IDF limetangaza na kufanya idadi ya wanajeshi wa Israel waliopoteza maisha katika mashambulizi ya ardhini dhidi ya Hamas kufikia 402. Wanajeshi waliouawa walitajwa kuwa ni Sergeant Mkuu Alexander Fedorenko mwenye umri wa miaka 37 kutoka Bat Yam, Sergeant Danila Diakov mwenye miaka 21 kutoka Maali Adumim, Sergeant Yahav Mayan mwenye umri wa miaka 19 kutoka Modin na Sergeant Eliav Astuka mwenye umri wa miaka 19 kutoka Ashdod. Miongoni mwa wanajeshi 6 walioumia, wawili walikuwa katika hali mbaya. Kulingana na uchunguzi wa awali wa IDF, wanajeshi hao katika eneo la Beit Hanun kaskazini mwa Gaza walilengwa na kifaa cha mlipuko kilichorushwa na wapiganaji ambao pia walifyatua risasi kwao. IDF imeongeza kasi ya mashambulizi dhidi ya Hamas katika sehemu ya kaskazini kabisa ya ukanda wa Gaza, operesheni ambayo imekuwa ikiendelea tangu Oktoba mwaka jana. Mashambulizi sasa yanalenga eneo la Beit Hanun baada ya uvamizi katika eneo la Jabalia na Beit Lahia. Operesheni inayoendelea imesababisha vifo vya wanajeshi 48. Jumatano, wanajeshi wengine watatu waliuawa Gaza kaskazini. Kulingana na uchunguzi wa awali wa IDF, wanajeshi hao walilengwa na kifaa kikubwa cha mlipuko kilicholipuliwa dhidi ya kifaru wakati wa operesheni huko Beit Hanun. Tukio hilo lilifuata baada ya wanajeshi wengine watatu kuuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika matukio tofauti katika siku mbili zilizopita. Idadi ya wanajeshi wa Israel waliopoteza maisha katika mashambulizi ya ardhini dhidi ya Hamas na katika operesheni za kijeshi kando ya mpaka ukanda huo sasa imefikia 402. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliomboleza vifo vya wanajeshi hao kwenye mtandao wa X akiandika, walipoteza maisha wakilinda taifa katika mapambano ya ukanda wa Gaza kaskazini, katika vita kwa ajili ya uwepo wetu na usalama. Ushujaa na ujasiri wao utahifadhiwa milele katika mioyo yetu. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.